Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia usisahau notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela ni hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bana all the way from Marekani kutangaza tarehe rasmi ambayo atarudi Tanzania na kusema ya kwamba sio kama anashindwa kurudi Tanzania, ila haoni sababu ambayo inamfanya yeye kurudi Tanzania, kwa maana kwamba Marekani bado ana mambo mengi sana ya kufanya na kudai ya kwamba hana ndugu Tanzania, hana rafiki wala hana mtu yote ya karibu. Sasa haoni yeye anarudi Tanzania kufanya nini, lakini atawaridhisha wale ambao wanataka yeye arudi Tanzania. Ikumbuke kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba baadhi ya raia from Tanzania bana wamekuwa ni watu ambao wakiandamana kumtaka mwanadada Mange Kimambi arudi Tanzania. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba amekuwa ni mtu ambaye akidhalilisha baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akidhalilisha baadhi ya wasanii kwa mitandao ya kijamii baada ya kuvujisha connection ya video zao. Na ikumbuke tu siku kadhaa zilizopita bana, mwanadada Mange Kimambi alivujisha video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka bana pamoja na ndugu yetu Lukamba, na baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Aslay bana walimcharukia vikali mwanadada Mange Kimambi kumwambia kwamba Aslay Isihaka ni msanii ambaye hana makuu na mtu, lakini vile vile sio mtu wa luma za mitandao ya kijamii. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya kiukweli sio kizuri. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akimsambazia mbovu mtu ambaye hana maneno mengi kwa mitandao ya kijamii? Kiukweli maneno hayo bana yalisambaa sana kwa mitandao ya kijamii, watu wengi kuonesha kwamba kuchukizwa na mwanadada Mange Kimambi juu ya haya ambayo anafanya. Lakini baada ya hapo tuliona alizungumza maneno ya kumdhalilisha rais wetu wa nchi yetu hapa Tanzania, rais wetu tukufu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndipo hapo ambapo alitengeneza mazingira ya kuleta chuki kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki hapa Tanzania, kwa maana kwamba Tanzania bana tunaamini kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile tumekuwa ni watu ambao tukiwa na imani na mama yetu, kwa maana kwamba amekuwa akitupatia maendeleo. Sasa kwa hiki ambacho alikuwa amekifanya mwanadada Mange Kimambi kinaonyesha dhahiri shahiri ya kwamba kutengeneza mazingira ya kumdhalilisha rais wetu wa nchi, na hakuna mtu ambaye angeweza kufumbia macho swala hili, kwa maana kwamba Mange Kimambi bwana amekuwa ni mtu ambaye akidhalilisha kote, lakini kwa hapa kiukweli amegonga mwamba. Mpaka sasa baadhi ya raia hapa nchini Tanzania kutengeneza mazingira kuiripoti akaunti ya Instagram ya mwanadada Mange Kimambi ambaye iliripoti taarifa za rais wetu wa nchi kutengeneza mazingira ya kufungiwa na kufutwa kabisa hiyo akaunti huko Instagram. Na ikumbuke kwamba Mange Kimambi bwana akaunti yake ya Instagram yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 mpaka muda huu bwana haikurudi bado. Kwa hiyo kile ambacho kiliwafanya baadhi ya raia kuchukizwa na hiki ambacho amekizungumza ndicho ambacho kilipelekea kusababisha raia kuchukia mpaka kumripoti mwanadada Mange Kimambi kufutiwa kwa akaunti yake ya Instagram juu ya hayo ambayo amekuwa akiyafanya katika jamii katika zima la kudhalilisha wasanii pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali yetu tukufu bwana. Ni kitu ambacho kina trend kinoma noma kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya yote ambayo yameendelea kwa mitandao ya kijamii, tunaona mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi app bwana, ambao amekuwa akiutumia hivi sasa katika zima la kuendelea kuposti habari mbalimbali za mambo yake ya udaku ambayo watu wengi wamekuwa wakichukizwa nayo. Imeonekana na kuzungumza kusema kwamba wale ambao wanazungumza kutaka yeye arudi Tanzania atarudi muda si mrefu, kwa maana kwamba sio kwamba labda anawaogopa wale ambao wanamtaka yeye arudi Tanzania, atarudi na hawezi kufanya chochote na hao raia ambao wanamtaka yeye arudi, na kusema kwamba muda ambapo utakapokuwa umefika atarudi Tanzania, na kudai ya kwamba tarehe ambayo atarudi Tanzania ni tarehe ambayo itakayokuwa imerudi akaunti yake ya Instagram bana. Baada ya kuzungumza hayo bana, mashabiki wamezungumza maneno mengi sana raia na kusema kwamba wanamtaka arudi Tanzania ili aweze kujibu mashtaka juu ya haya, lakini kama atashindwa kurudi basi atengeneze mazingira ya kuomba msamaha kwa haya yote ambayo ameyafanya, sana sana kutengeneza mazingira ya kumzungumzia vibaya rais wetu wa nchi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anaombwa sana aweze kukifanya, swala zima la kuomba radhi juu ya haya ambayo yanamkabili. Lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye anashutumiwa swala zima la kudhalilisha baadhi ya wasanii, lakini pia anatakiwa yeye Mange Kimambi aweke wazi ya kwamba ataacha huu mchezo wake wa kudhalilisha wasanii kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii katika swala zima la kupost connection ya video zake, licha kuwa amekuwa ni mtu ambaye akizungumza kusema kwamba hawa wasanii bana wamekuwa ni watu ambao wakimuuzia hizo video yeye Mange Kimambi ili aweze kuziposti huko, kwa hiyo yeye haoni kosa, lakini watu wanasema kwamba kosa nalo bana, kwa sababu anafahamu ya kwamba kwenye hizi social network bana hivi sasa zimekuwa Anafuatiliwa na watu wengi sana, especially watu wa rika dogo. Kwa hiyo anawafundisha nini hawa watu wa rika dogo juu ya hiki ambacho kinaendelea? Kwa hiyo kwa haya ambayo anayafanya, watu wengi wamesema kwamba inabidi aache mchezo ambao anaofanya, kwa maana kwamba sio mzuri katika zima la kudhalilisha baadhi ya watu, lakini vile vile hata Mungu hapendi kwa hiki ambacho angefanya. Ni kweli amekuwa akijipatia kipato, lakini kipato chake kimekuwa kama vile sio kwa njia ya halali, kwa maana kwamba anapowadhalilisha wenzio anakuwa ni watu ambao wapo kwenye msongo wa mawazo, lakini yeye hajisikii yale mawazo ambayo wenzake wanayapata, ila yeye amekuwa ni mtu ambaye akijipatia pesa na amekuwa akifurahia pesa ambazo kama vile za laana juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini baadhi ya mashabiki pamoja na wasanii pamoja na watu mashuhuri hapa Tanzania walisha kuzungumza kusema kwamba huyu dada bwana amekuwa ni mtu ambaye kama vile analaana hivi babake mzazi, kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba alichepuka na babake mzazi kabla ya kufariki, na ndio maana haya yote yamekuwa yakimkabili. Kwa hiyo juu ya haya ambayo yanaendelea, kiukweli yamekuwa ni mambo ambayo kama vile baadhi ya mashabiki wamechukizwa juu ya mwanadada Mange Kimambi kwa haya ambayo anayafanya na kumtaka arudi Tanzania, kwa maana siku ya juzi tuliona baadhi ya watu bana wameandamana kuzungumza kumsema kwamba wanamuomba mwanadada Mange Kimambi arejee Tanzania juu ya haya ambayo anayafanya. Ni kitu ambacho kina trend na kumeka mjadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bwana. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, unaungana na wale ambao wanamtaka mwanadada Mange Kimambi arudi Tanzania ili aweze kukiri makosa ambayo anayafanya, na onyesha kwamba ni kweli mwanadada Mange Kimambi anaweza karudi Tanzania juu ya haya ambayo yanamkabili kwa mitandao ya kijamii, au atatengeneza mazingira ya kuogopa kurudi Tanzania. Lakini vile vile ni adhabu gani ambayo anatakiwa achukuliwe mwanadada huyu kutokana kwa haya ambayo anayafanya, kudhalilisha wasanii pamoja na viongozi juu ya kuacha hiki ambacho kinaendelea? Unadhani kwamba Mange Kimambi ataacha kuandika hizi habari pamoja na kudhalilisha baadhi ya wasanii juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy mtupafikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kazi ambayo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.